Wangu, umeona nini mama?
Naiona himaya ya Sango ikimwaga damu, na hii yote ni sababu ya...
Basi nadhani ndiyo maana nimekuleta hapa uje ujionee na wewe hicho ulichokiona mke wangu, na mimi tayari nimeshakiona. Hivyo basi tufanye nini mama?
Sasa ni wakati sahihi wa kuanza kazi yetu.
Vizuri sana, vizuri mno. Bila shaka inabidi tufanye kazi yetu, lakini kwa muda huu ngoja nikajiandae vizuri kikamilifu. Tutaendelea na hilo jukumu baadaye.
Akifa mtemi usindikizwa na watu wazima,
Wanazikwa wakiwa wazima. Sango, Sango, yeah.
Kifo cha mtemi
Sango, Sango, yeah.
wengine
Sango,
wanalia.
Sango, ndio. Nadhani leo tumekusanyika wote hapa tukiwa na majonzi makubwa sana, na kama tumekusanyika hapa, naombeni tusikilizane vizuri. Nadhani hakuna asiyefahamu kuwa Mtemi alikuwa ni mgonjwa muda mrefu, lakini tulimpenda sana, ila miungu ya himaya hii imempenda zaidi. Hivyo basi, kama ilivyokuwa mila tamaduni za himaya yetu, Mtemi anapokuwa amefariki lazima wateuliwe vijana wawili kwa ajili ya kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Niombe kitu kimoja tu, sitaki nizungumze sana kwa hili. Nimkaribishe Bi Mwandu, mtabiri wa himaya hii ya Sango, aweze kutuchagulia vijana wawili watakayemsindikiza Mtemi katika nyumba yake ya milele. Bi Mwandu, karibu uweze kutuchagulia vijana wa kumsindikiza Mtemi wa himaya hii ya Sango.
Hapana, huyu ni baba yangu na mimi ndiye mtawala ninayefuata kwa sasa. Hivyo basi, nilikuwa naomba hiyo nafasi nipewe mimi.
Ni kweli unachokisema ewe mwana wa Mtemi, lakini kwenye himaya yetu hii ya Sango tayari kuna mtu tushamteua kwa ajili ya hiyo kazi ya kuteua vijana wa kumsindikiza Mtemi. Mimi ni kuombe, hakuna haja ya kujichosha.
Mganga, kijana ameomba nafasi, acha tumpe nafasi ya kuchagua vijana wawili wa kumsindikiza Mtemi.
Himaya yetu ya Sango. Sango, Sango, yeah. Kifo cha mtemi Sango, Sango, yeah. Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima,
Pasipo huruma. Sango, Sango, yeah.
Akifa mtemi usindikizwa na watu wazima,
Wanazikwa wakiwa wazima.
Sango ye, Sango ye, himaya yetu ya Sango. Sango, Sango ye, Sango, Sango ye. Kifo cha mtemi. Sango, Sango.
Sango.
Sangoye.
Kanyele, kumbe upo huku. Nimekutafuta sana. Huoni kama unajitafutia matatizo?
Matatizo? Malusa, matatizo gani hayo unayozungumzia wewe?
Kanyele, hujui kama leo kwenye himaya ya Sango kumetokea msiba tena wa mtemi?
Msiba? Mbona mimi sina taarifa?
Mimi nilikuwepo kwa mtawala na wanaimaya wote wapo kule. Nimekuangaza sana pale sijakuona, na ndio maana nikaamua kukufuata. Sasa basi, acha maneno maneno yako, tuwahi kwenye msiba, maana ikigundulika hujaenda kumzika mtemi, nadhani adhabu yake ni kifo.
Kifo? Basi twende.
Wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Pasipo huruma. Sango, Sango ye.
Akifa mtemi usindikizwa na watu wazima.
Wanazikwa wakiwa wazima. Sango, Sango ye. Himaya imejaliwa. Sango, Solo ye.
Mtinda, hivi hili swala lilotokea hapa leo katika himaya umelielewa kweli? La mtemi kufa halafu akazikwa na vijana wawili tena wakiwa hai. Namuonea huruma sana Ngolo, alikuwa amebakiza ndugu huyo mmoja, naenda huyo kamsindikiza mtemi.
Usiseme hivyo Elena, mimi moyo unaniuma na ninamuonea huruma pia Ngolo, lakini sema ndo hivyo, ni mipango ya miungu ya himaya ya Sango na imani itamsaidia.
Halafu hivi vipi kuhusu mtemi ajaye? Wewe unahisi itakuwaje? Maana ninavyomjua Mbadu ana roho mbaya yule.
Mdomo uliponza kichwa.
Sango, Sango ye.
Kifo cha mtemi.
Sango, Sango ye.
Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Pasipo huruma. Sango.
Sana binti, najua na nahisi maumivu ulionayo. Kakako amezikwa mzima, wakidai kuwa ni mila na desturi za himaya hii, lakini si kweli. Hizo ni chuki walizokuwa nazo watawala wa zamani.
Hivi mama, unafikiria mimi nitafanya nini?
Usijali, nitakusaidia. Na ukitaka nikusaidie, kesho ifikapo saa 9 mpitie Kanyele mje kisimani.
Sango, Sango, yeah.
Kifo cha mtemi.
Sango, Sango, yeah.
Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Kanyele, mbona unaonekana uso wako una huzuni kabisa? Shida nini?
Mjomba, inawezekanaje mwanahimaya anazikwa akiwa hai eti kwa sababu tu ya kumsindikiza mtemi? Mjomba, huu ni ukatili.
Kanyele, chunga mdomo wako, na kama hauna pointi ya kuzungumza na mimi ni heri ukakaa kimya, maana kila sehemu kuna mila na tamaduni zake. Unayoiona hii himaya ya Sango ina tamaduni zake, lakini pia ina mila zake. Ulichokiona kule kwa mtemi, hicho kilikuwa kikifanyika tangu enzi na enzi, enzi za mababu zetu. Hakijaanza leo wala jana. Mtemi anapofariki lazima aende na vijana wawili wa kumsindikiza. Kwa wewe kama unaona ni tofauti na unavyotaka, labda utafute himaya nyingine, sio hii himaya ya Sango.
Kwa hiyo unamaanisha wataendelea kupotea wanahimaya wangapi endapo watawala atakuwa anakufa?
Hilo sio jukumu lako la kuchunga wanaokufa na wanaozikwa. Hata wewe ungechaguliwa pale ungezikwa vile vile. Na kama wewe hauna swala jingine la kuniambia mimi, ni bora uondoke ukapumzike kuliko hiki unachokizungumza kitakugharimu.
Mjomba, hakika huu ni ukatili uliopitiliza katika himaya hii ya Sango.
Sango, yeah.
Na mimi siwezi kukubaliana na hili.
Lazimisha ufe, ubadilishe utaratibu. Wewe umekuwa nani? Pumbavu kabisa mtoto huyu. Namzuia naongea tu, kamdomo kamdomo kaliponza kichwa.
Bundala.
Ndio mwana mtemi.
Ni siku mbili sasa bila baba yangu kwenye himaya. Wewe unadhani mimi naweza kuwa mlisi wa kiti cha utemi kwa sasa?
Bila shaka mwana mtemi. Himaya hii ya Sango inakuhitaji sana kwa sasa, hasa wakati huu wa kipindi cha majonzi.
Vizuri. Sasa basi, andaa safari. Nahitaji kwenda kuonana na mganga mkuu wa himaya hii ya Sango.
Kama usemavyo mwana wa mtemi.
Kaka, hivi wewe unahisi mtoto wa mtemi ataweza kweli kuiongoza himaya hii vizuri?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa jinsi ninavyomuona Mbadu alivyokuwa mkatili mkatili, hatoweza.
Helena, hivi wewe unashindwa kufanya mambo yako? Wewe masuala ya himaya yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Haya mambo ya himaya yana watu wake. Jali mambo yako basi. Kuna vitu vya kufanya zaidi ya kuongelea hayo mambo. Sitaki. Si unanielewa? Baba mwenyewe tulimpoteza kwa mambo haya haya ya kufuatilia kuhusu himaya.
Sasa nisikilize. Sitaki ufuatilie masuala ya himaya. Sitaki kupoteza mtu mwingine tena mimi hapa. Si unanielewa vizuri? Sitaki. Fata mambo yako, mambo ya himaya yaache kabisa. Sasa ukitaka tusielewane, niletee masuala ya himaya tena.
Himaya yetu ya Sango.
Sango, Sango, ye.
Utukufu wa Sango
Udumu milele. Naona unatoka, unaelekea wapi?
nakwenda kwa mganga mkuu wa himaya ya Sango na mazungumzo naye.
Wewe ni mwana wa Mtemi. Kauli yako ni amri katika hii himaya. Hakukuwa na haja ya kumfata. Ungetoa maagizo tu.
Kama usemavyo Malkia, lakini katika hili nimeamua, kwa sababu toka Mtemi amefariki sijawahi kuizungukia himaya yetu ya Sango. Hivyo basi hii ni kama fursa kwangu.
Oh, basi sawa. Wewe nenda, tutaongea ukirudi.
Sawa Malkia.
Himaya yetu ya Sango.
Sango, Sango, ye.
Kifo cha Mtemi.
Sango, Sango.
Amala ūlū mutinda lūlīta kinehe lūūlū ūkūswīswala kūnitola? Maana ūntemi wazumalīkile, ko tūlītagwa kinehe lūlū ahenaho?
Bebe īlenīlo lilekelage nene, nūnene nagemile ūkwifikilia japokuwa natīnapandīka majibu, ila nakūfatilia nakūlola ūmunzengo ūnamhala ūwamhojo ūlū akūtūluhusu kūtwinha na lūbango, angū ūlīdeba hangī tūtizaūja pupa dūhū tūlūbiha amambo, sawa.
Amala tūkūdeba gīkī īkūbiza nanalī, maana īshikū jilīja gete nene nadedile ūkwigasha īkaya īhaha.
Nalīdeba īgīkī wadedile, nūnene ng'wenekele ndītogwa no ūkwigasha nūbebe, ila hayaga dūhū īgīko tūtīnapandīka īluhusa, sawa. Ila nene nang'hana nakūtogilwe no, ūtizaūwaza sana nke wane, sawa, nke wane ntalajiwa.
Haya.
Nene ndīngosha gete, bakayombaga ngosha wanduki, ngosha wambasa. Ūlū yūshindīkana ūkūbanamhala, tūnindīla dūhū ūng'wana wa ntemi ūlū ūhojiwa, wanelelagwa?
Ee.
Ndībona akalīmi nako kalocha gete, hebu tūjage tūkigashe aho kwanza hakabīko tūtulie, tūlomele chiza.
Sango, Sango, ye.
Kifo cha Mtemi.
Sango, Sango, ye.
Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Pasipo huruma. Sango, Sango, ye.
Akifa Mtemi husindikizwa na watu wazima.
Wanazikwa wakiwa wazima. Sango, Sango, ye. Himaya.
Utukufu wa Sango, ewe mwana wa Mtemi.
Udumu milele, ewe mganga mkuu wa himaya ya Sango. Mganga Kitwilo,
Ndio.
huu mguu ni wa kwako na mazungumzo na wewe.
Hata mimi nilikuwa napeleka hii dawa kwa mwana himaya, ana matatizo, lakini kama hutojali tunaweza tukarudi nyumbani tukaenda kuzungumza.
Hapana, Hata hapa tunaweza kuzungumza, kwani ni kitu cha kawaida sana.
Karibu mwana wa mtemi.
Mganga Kitwilo,
Ndio.
vipi kuhusu kiti cha baba yangu? Maana mimi ndo mlisi pekee niliyebakia kwenye himaya hii.
Uko sahihi kuulizia kuhusu kiti cha himaya hii ya Sango, maana wewe ndiye mlisi wa pekee. Lakini kwa sasa haiwezekani, kwa sababu ukoo wa mama yako ulilaniwa na miungu hii ya himaya ya Sango. Hivyo basi, kutokana na ile laana, hata wewe pia una hiyo laana. Na endapo tukikukabidhi hiko kiti cha utemi katika himaya yetu hii ya Sango, ninaona kuna damu nyingi itamwagika kwa ajili yako. Inahitajika usafishwe hilo giza na hiyo laana. Baada ya wewe kuwa tayari umesafishwa, ndipo utakapotawazwa kuwa mtemi wa himaya hii. Lakini kwa sasa haiwezekani kamwe.
Kifo cha mtemi. Wengine wanalia, ndugu zao wanazikwa wakiwa wazima.
Pasipo huruma. Sango, Sango, yeah.
Akifa mtemi husindikizwa na watu wazima.
Wanazikwa wakiwa wazima. Sango, Sango, yeah. Himaya imejaliwa. Sango, solo, yeah.
Imejaliwa na watu wenye tamaa ya madaraka.
Solo, yeah.
Nani atailinda himaya?
Kanyele, haupaswi kujilaumu. Haya yameshatokea.
Unajua Marosa, yani kuna muda namuonea huruma sana Ngolo. Unajua anapitia changamoto gani? Kiufupi anateseka sana. Sijui hata nifanye nini aise.
Kanyele, haitobadilisha chochote. Kwa sasa tunachotakiwa kukifanya ni kumfariji Ngolo.
Unajua Marosa, nimejaribu kuongea na mjomba, lakini mjomba ananiambia niachane na masuala ya himaya. Nashindwa kuelewa. Ile sio haki, ule ni ukatili. Mtu aliye hai hawezi kuzikwa mzima kwa niaba ya kumsindikiza mtu aliyekufa. Inanipa changamoto sana.
Basi kama mmekataliwa, msikilize mjomba. Maana hata mimi baba yangu nilimpoteza kwa mambo haya haya ya kufuatilia himaya. Sasa basi, unachotakiwa kukifanya, wapeleke wanavyotaka, ili usije ukajitia matatizoni.
Unajua roho yangu inatamani kumsaidia Ngolo. Kama ningekuwa na uwezo ningelipa kisasi kwenye hiki, lakini sio mbaya, tuachane nayo.
Malkia, kwa hiyo mimi sistahili kuwa mlisi wa kiti cha utemi katika himaya hii?
Mbadu, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Nimetoka kwa mganga Kitilo. Amesema himaya hii ina changamoto. Hivyo basi siwezi kutawadhwa kuwa mlisi wa kiti cha utemi. Na hii ina maana gani?
Basi usifikie huko. Mimi nitawaita wazee ili niweze kuzungumza nao. Lakini pia nitaongea na Mwandu nione yeye kaona nini.
Malkia, au ni njama zako? Umeanza kupanga mimi nisiwe mlisi wa kiti cha baba yangu, si ndio?
Kifo cha Mtemi.